Ili uombe kumaliza.
Haleluya, Bwana asifiwe. Kabla hatujaendelea kufunga kumaliza, ni kwamba tutapitisha vikombe cha kawaida, kwamba tunaingia katika nyumba ya Mungu lazima tuwe na kikombe. Bwana asifiwe. Basi tutapitisha hadi ndugu zetu wakiimba, na baada ya hapo tutakuwa na kitu kidogo. Tutakuwa pia kuna zawadi, usisahau tutakuwa na zawadi kabla hatujafunga. Kwa hiyo wakiwa wanaimba wale, tutakuwa na zawadi tukipitisha, alafu baadaye tutakuwa na kikombe, alafu baadaye tumalize. Tutakuwa na kitu kidogo hasa kwa wageni. Bwana asifiwe. Tutakuwa na kitu kidogo kama maji ya baridi, na kama itakuwa kuna mabati pia tutapatia wale ambao watabahatika kupata, maana tumefanya tu kitu kidogo. Bwana asifiwe. Hivyo ndio nitaka niwatangazie mfahamu kwamba mpaka sasa wacha tukapeane zawadi zetu ambazo tuko nazo. Mtazipitisha pale mkipeana mikono, mnapitisha yule ambaye ana zawadi yake ili kumwaga dada yetu ambaye anaenda huko Dalali kama sikosea. Bwana asifiwe. Sasa tutapeana hizo zawadi zetu, alafu baadaye tutakuwa na sadaka ya kawaida, tutafunga tuombee maji ya baridi ambayo itakuwa karibu. Kwa hiyo waimbaji, tafadhali imbeni na watu wakipeana zawadi zao zile ambazo wamebeba, tusije tukawakatia, pengine kuna watu ambao wameleta zawadi. Karibuni tuimbe. Wenye zawadi mnakuja, mnapeana mikono pale, mnapeana.
Macho tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru hata mbele yetu ukiwa na kikombe cha maji ya baridi. Mungu kapate kukibariki wanaoenda kutumia, kapate kuwafaa katika kujenga mwili, damu na nyama na mfupa, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini. Amen. Tuendelee ili tumalize mapema, tutoke nje kwa picha. Tunahitaji picha nzuri nzuri kutoka kwa wapigaji picha. Yes.
Kijana huyo ataka mwenzi, na mwingine huyu ataka elimu. Umasikini sasa ndiyo